Ni ndani ya kijiji kimoja cha watu waliostaarabika. Tunakutana na bimdada anayetambulika kwa jina la Jesse. Huyu ni mtoto wa mzee mmoja mkulima, mtu ambaye anahakikisha familia yake hawakosi chakula kwa kupitia jembe, akisaidiana kwa ukaribu kabisa na mke wake kipenzi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mary. Jesse alikuwa ni mtoto wa pili ndani ya hii familia kati ya mdogo wake mwingine wa kike ambaye yeye alikuwa bado anasoma, lakini yeye bimdada Jesse hakufanikiwa kuendelea na masomo bali alishindwa kuendelea kutokana na kufeli kwake. Hivyo kwa sasa anamsaidia mama yake katika shughuli za ushonaji, lakini pia katika kazi mbalimbali za nyumbani. Leo bimdada alikuwa akaagizwa mjini. Baada ya kurudi anampatia mama yake vitu ambavyo alikuwa kamwagiza, lakini mama anampatia kazi ya kumpigia moja kati ya mteja wake ambaye alimpatia kazi ya kumshonea shati, hivyo anahitaji aweze kuconfirm size alizompatia kama zilikuwa sahihi au la. Bimdada anaelekea mpaka kwenye kalenda, anaangalia namba ya simu, anafanikiwa kuweza kuipiga, lakini katika kupiga huku kwa bahati mbaya alibonyeza namba moja ambayo sio sahihi, hivyo simu hii ikamfikia kijana mmoja anayetambulika kwa jina la Vishnu. Huyu mshikaji yeye bwana ni dereva bajaji, na jinsi ambavyo alikuwa anaifanya hii kazi utadhani kama vile sio mtu mwenye njaa au sio mtu ambaye anaitegemea sana hii kazi. Mshikaji baada ya kuona bimdada amekosea namba, kwake ndio ikawa ni fursa, akaanza kumpigia kila wakati. Bimdada Jesse akaona kwamba hii kwake mbona imekuwa kero, hivyo akawa hampokelei kabisa hii simu. Lakini siku moja juhudi za mshikaji kimtindo zikaanza kuonekana, kwani baada ya bimdada kuweza kupigiwa simu akaamua kuiacha oni, akaendelea kupiga stori yeye pamoja na rafiki yake bila kusahau wadogo zao, kwani leo ilikuwa ni sherehe yao ya kuzaliwa. Sasa ndani ya hii sherehe bwana, walikuwa wanaulizana maswali mawili matatu. Jesse baada ya kuulizwa moja kati ya swali, bimdada huyu kwa kuwa alikuwa ni kilaza kwake ilikuwa ni kipengele kizito, lakini mshikaji wetu Vishnu akafanikiwa kumtumia jibu kwa kutumia message. Dada baada ya kujibu lile swali na kuona kwamba amepatia, washikaji wa hili eneo akaanza kumuona hakika dada yao ameanza kuwa smart, wakamshangilia. Lakini huu ndio ukawa mwanzo kati ya Jesse pamoja na mshikaji wetu Vishnu kuanza kuwasiliana mara kwa mara. Mastori yakawa ni mengi, ilianza message, mwisho wa siku akaanza kupigiana simu. Bimdada huyu ikawa mpaka kanisani, sehemu ambapo alikuwa anakwenda kufanya ibada, yeye badala afanye ibada akawa bize kuwasiliana na mtaalam Vishnu. Jesse kijijini kwao leo mshua anaamua kufungua duka la vitambaa. Msimamizi alikuwa ni kijana wake anaitwa Beni. Beni alikuwa anampenda huyu bimdada tokea kitambo. Tatizo lake lilikuwa ni moja, yeye alikuwa anaishia kumwangalia tu bimdada, kwani alikuwa ni timbulo. Sasa kama jinsi unavyoelewa bwana, matimbulo jinsi walivyo, wao huwa ni maandakava wa kimya kimya. Anamtuma kijana wake mmoja ampige picha bimdada Jesse kimya kimya kipindi ambacho alikuwa anachagua nguo. Na baada ya kumaliza kufungua hili duka leo, mshikaji anaamua kutengeneza bonge moja la bango, analiweka katikati kabisa ya kijiji. Jesse analiona hili bango, anatabasamu bila kutambua ya kwamba mtu aliyeliweka alikuwa anamzimikia. Dada anaendelea na maisha yake. Siku moja dada zake na Vishnu akafanikiwa kumpigia bimdada, wakampigia pande kaka yao na kuweza kumwagia sifa kedekedo, akisema ya kwamba anamuelewa sana bimdada huyu Jesse, na kama jinsi unavyoelewa bimdada na bimdada huwa hawapinduani. Bimdada akatabasamu kimtindo hapa, akaongeza mawasiliano baina yake pamoja na Vishnu. Maisha yakaendelea. Siku moja bimdada akampigia mshikaji wangu na kusema ya kwamba anahitaji sana kuweza kumuona na hivyo anamwalika. Kuna sherehe ambazo zilikuwa zinafanywa na kanisa lao ambalo alikuwa anasali, lakini mshikaji kipindi ambacho alikuwa anakuja hapa kijijini, njiani anakutana na mtu mmoja, anamsimamisha, anamwambia kwamba anahitaji kuweza kumsaidia kupeleka mama yake hospitalini, kwani alikuwa anaumwa. Mshikaji anafanya huu wema, anamchukua huyu bi mkubwa mpaka ndani ya hospitali na kukacha kabisa kwenda kuonana na bimdada. Wakati wa jioni anampigia simu na kumwelezea kimtindo. Dada anamuelewa, lakini anamwambia kwamba siku nyingine basi asifanye makosa. Beni leo akaona utimbulo umemshinda, akachukua wazazi wake kuwapeleka mpaka nyumbani kwa kina Jesse kwenda kumsaidia kuzungumza naye. Lengo kubwa alikuwa anahitaji kufunga ndoa yeye pamoja na huyu bimdada. Baada ya kufika hapa, na kwa kuwa familia ya Beni walikuwa ni washua, hivyo mama yake anakataa hata kugusa vikombe ndani ya hii nyumba, akidhani ya kwamba huenda akaondoka na umaskini. Anamwambia mwanae, hebu twende kwanza tukazungumze nyumbani, kuna mambo ambayo hatujaweka sawasawa. Dada anampigia simu Vishnu na kumpatia taarifa kwamba kuna mtu ambaye amefika hapa nyumbani kwa lengo la kumtolea barua ya kuhitaji kumuoa.
Vishnu anamtia moyo na kumweleza kwamba asijali, kila kitu kitakuwa sawasawa na hata chochote atakachokisema basi yeye asijaribu kuresist, kwani kuna mipango ambayo anaiweka sawasawa na yeye atahakikisha wao wanafunga ndoa na kuishi pamoja. Beni alikuwa hasumbuliwi na utimbulo peke yake, bali pia hata kufanya maamuzi alikuwa anamtegemea sana mama yake, na chochote ambacho atakuwa anakitamka mama yeye kwake ilikuwa ni ndio. Lakini leo penzi la bimdada Jesse linaendelea kumchanganya kila itwapo leo. Anaamua kumfuata Father katika kanisa lao na kumwomba ushauri, aende akaongea na mama yake, huenda labda akaelewa. Lakini Father anamweleza ya kwamba mama yake anajulikana ndani ya hiki kijiji, ni mtu ambaye akizungumza jambo huwa arudi mara mbili. Hivyo anamwasha mtoto huyu achukue maamuzi yeye kama mtoto wa kiume, kwani ana ndevu za kutosha, na aache kabisa kupatiwa ushauri na mama yake na kutegemea kila kitu mama yake ndiyo amfanyie maamuzi. Beni haya maneno yakampiga sehemu sahihi, akaondoka mpaka kwa mama yake na kwenda kumvimbia akimweleza iwe isiwe yeye atamuoa bimdada Jesse, haijalishi amesoma au hajasoma na haijalishi kwa wana pesa au la, kwani anadai yule ndiyo mwanamke pekee ambaye alikuwa anampenda. Jesse baada ya kuzipata hizi taarifa, familia yake walifurahi, lakini kwa upande wake kimtindo alikuwa ana huzuni, kwani aliona sasa Beni anaanza kumletea uchawi katika penzi lake hili jipya alilolipata kwa kijana ambaye hakuwahi hata kumuona sura yake, lakini yeye anadai sauti yake tu inamchanganya. Hii ni hatari. Wazazi leo wanaamua kuondoka ndani ya hili eneo kwenda katika kijiji cha jirani kualika ndugu zao na kuwaeleza binti yao Jesse amepata mchumba anahitaji kumuoa, lakini Jesse yeye anabaki nyumbani pamoja na rafiki yake. Lengo kubwa ni kulinda hii nyumba, lakini Jesse wakati wa usiku anampigia simu Vishnu na kuelewana wakutane katika jiji la Kozhikode, sehemu ambapo alikuwa anaishi mtaalamu wetu Vishnu. Lengo kubwa alikuwa anahitaji huyu bimdada kwenda kumuona mpenzi wake huyu mpya, lakini pia ikiwezekana labda waanzishe harakati za mahusiano yao ya kimapenzi na hatimaye kufunga ndoa. Na alikuwa atamani kabisa kuolewa na kijana wetu Timbulo ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Beni. Asubuhi na mapema anamwacha rafiki yake mvua ikiwa inanyesha mpaka ndani ya basi la kuelekea Kozhikode. Mikoba anafika kuchukua nauli yake, lakini pia bimdada anamweleza Mikoba kwamba yeye ni mgeni, hivyo anamwomba wakifika Kozhikode aweze kumfahamisha. Lakini pia naye Mikoba anamweleza bimdada hana chenji, hivyo wakifika stendi atampatia chenji yake. Bwana, safari ilikuwa ni ndefu, walipita milima na mabonde, lakini bimdada penzi alilonalo kwa Vishnu ilimfanya avumilie vitu vyote. Shauku yake kubwa alikuwa anatamani kwenda kumuona huyu Ensamboi. Dada anashuka baada ya kufika chini, Mikoba anampatia chenji yake, lakini pia anaanza kumpigia simu mtaalamu wetu wa kazi. Hasa mshikaji, kipindi ambacho alikuwa anahitaji kupokea simu ya bimdada, ghafla akagongwa na wahuni ambao walikuwa wanakimbizana. Wahuni wanamweka mtu kati ambao walikuwa wanagombana, lakini pia hii inampatia nafasi mtu mmoja ambaye alikuwa ni kibaka kuondoka na simu ya mtaalamu wetu Vishnu. Na kipindi ambacho kibaka alikuwa anaichukua simu, mwamba mmoja alikuwa anatambulika kwa jina Roy alikuwa anashuhudia kila kitu. Anamfuata bwana mdogo na kumwambia, hebu nipatie hiyo simu. Bwana mdogo anamwogopa sana huyu mwamba, kwani jamaa ndani ya hili eneo e bwana alikuwa anafahamika kutokana na shughuli zake. Ngoja nikupe hadithi yake kidogo. Mshikaji mtaani kwao alikuwa ni mkorofi sana, lakini pia tagi lake kubwa walikuwa ni wahuni. Kila kona sehemu walikuwa wanamfahamu kutokana na shughuli zake alizokuwa anazifanya. Lakini pia huyu mwamba alikuwa ni msomi ambaye amesomea elimu ya biashara na alikuwa anatafuta kazi kwa kipindi kirefu, na hata hapa ambapo tulikuwa tunamuona alikuwa ametoka kwenye kampuni moja kufanya interview, lakini boss alimweleza kwamba hawezi kumchukua kwani alikuwa hana experience yoyote. Roy kipindi ambacho alikuwa anahitaji kurudi nyumbani akaamua kuelekea stendi ili kwenda kupata chai, na baada ya kufika hapa stendi ndipo ambapo akashuhudia mtaalamu wetu Vishnu kipindi ambacho alikuwa anaibiwa hii simu. Sasa baada ya kumfahamu Roy kimtindo, hebu tuendelee na filamu yetu. Tunaanzia pale tulipoishia kwa bimdada aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jesse. Alivyoona simu ya mshikaji ilikuwa ipatikani, ikabidi aelekee mpaka sehemu moja ambapo kulikuwa ni msalani, akaenda kujifungia. Kama unavyoelewa ya kwamba jogoo wa shamba huwa awiki mjini, hata kwa bimdada naye ilikuwa hivyo hivyo. Jiji kwake lilikuwa ni geni sana, hivyo hata kutoka upande wa nje kwenda kutembea tembea ilikuwa ni changamoto. Roy baada ya kuikamata hii simu anafanikiwa kuiwasha na kusikia sauti ya bimdada ikimwambia kwamba mbona kitambo kirefu na kupigia simu hukamati, lakini pia ulikuwa upatikani. Mshikaji alikuwa ajibu jambo lolote zaidi tu ya kusema mm, mm, mm. Kila neno ambalo bimdada alikuwa analisema yeye alikuwa anaitikia vile. Dada akamweleza basi ngoja nitoke upande wa nje ili tuweze kuonana. Upande wa pili bwana mshikaji wetu Vishnu anafanikiwa kukutana na Mikoba, na baada ya kumwelezea jinsi ambavyo bimdada alivyokuwa, bwana mshikaji akafanikiwa kuweza kumchukua huyu jamaa na kumwambia kwamba twende nikupeleke sehemu ambapo nilimuona huyu bimdada alikuwa anaelekea. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Roy. Kipindi ambacho Alikuwa anaenda kuonana na bimdada bwana, akafanikiwa kupokea simu ambayo ilikuwa inapigwa kwa mtaalamu wetu Vishnu. Mtu wa upande wa pili anasema ya kwamba tutumie picha huyo mwanadada ambaye umeenda kuonana naye siku hii ya leo, sababu tunauchunaye sana na tunaona kama masaa yanazidi kwenda. Bwana mshikaji akaanza kujiuliza maswali, huyu jamani nani? Lakini pia alikuwa anafanya biashara gani pamoja na huyu bimdada? Roy ikabidi aende kuonana na bimdada Jesse, ambaye yeye bimdada baada ya kumuona mshikaji akadhani ya kwamba huenda akawa ni Vishnu. Mshua akaenda kumnunulia maji bimdada. Kipindi ambacho alipokuwa hapa mikoba naye anafanikiwa kumfikisha Vishnu ambaye alifurahi sana, lakini pia Roy akamweleza kwamba nilifanikiwa kuokota simu yako na nilikuwa ninahitaji kuweza kukurudishia. Hivyo mshikaji akafanikiwa kumrudishia simu yake Vishnu, lakini katika kichwa chake akatambua huenda huyo mshua akawa sio mtu mzuri. Dada alikuwa atambui jambo lolote, akaanza kujiachia pamoja na Vishnu ndani ya hili jiji, na ukizingatia kulikuwa hakuna mtu yoyote aliyekuwa anamfahamu, hivyo aliweza kujiachia sana, wakatembea huku na kule. Lakini baada ya kufika katika paki moja, bimdada akagundua mtaalamu wetu Roy alikuwa anawafuatilia. Vishnu baada ya kuona hii hali ikabidi amfuate mshikaji na kuweza kuanzisha vage bwana. Hizi harakati zikapelekea nguo ya Vishnu pamoja na Jesse kuchafuka baada ya kuangushiwa katika maji ambayo yalikuwa yana matope. Maskari wanafika na kuamua ugomvi, lakini Jesse pamoja na mtaalamu wetu akawa tayari alishakimbia. Safari ikawapeleka mpaka katika loji moja ambayo ilikuwepo karibu na hili eneo. Wanafika wanabadilisha hizi nguo, lakini pia mshikaji akaondoka kwenda kuchukua baadhi ya mahitaji. Upande wa pili, Roy akiwa na mshikaji wake akaenda nje kwenda kununua sigara, lakini kipindi ambapo alipokuwa hapa anamshuhudia mshikaji wetu Vishnu kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuchukua bajaji ili arudi loji sehemu ambapo alipokuwepo bimdada. Mwamba akaenda kumchukua mshikaji wake mbio mbio, kwani lengo lake kubwa alikuwa anahitaji kwenda kwa Mwamba na kwenda kutembeza kichapo. Hasira alizokuwa nazo juu yake kwa hiki ambacho alikuwa akamfanyia siku hii ya leo, hakika akasema kwamba hatoweza kumwacha, lakini pia akatambua huenda akawa anahitaji kumfanya jambo baya huyu bimdada. Upande wa loji, mshikaji baada ya kufika anakutana na mtu ambaye alikuwa anamiliki hii loji akiwa pamoja na bimdada magetoni. Hasa baada tu ya Mwamba kufika, huyu mwanamama akamuuliza mshikaji pamoja na huyu bimdada ya kwamba je, ni lini mtaelekea Mangalapuram? Bimdada akawa anashangaa hilo ni eneo gani? Mbona wao hawana maelewano na hilo eneo kuelekea siku hii ya leo? Vishnu baada ya kuona huyu mwanamama mbona anahitaji kuweza kumrushia ndege wake, ikabidi amtoe upande wa nje kwenda kuzungumza naye, lakini mwanamama akaanza kumlalamikia Vishnu na kusema ya kwamba toka uende kumpokea huyu mwanadada tulikuwa tunakupigia simu na wala ulikuwa haupokei, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekukuta? Kwa hatua hii mtaalamu wetu akagundua huenda kuna jambo likawa haliko sawa sawa. Lakini pia Vishnu akaanza kumwambia mwanamama ya kwamba yeye hii kazi anaifanya tokea kipindi kirefu, hivyo anaelewa kile anachokifanya. Anamwasa mwanadada awe mpole, lakini mwanadada anamkumbusha alishachukua pesa zake, hivyo inabidi afanye haraka iwezekanavyo. Inaonekana mshikaji alikuwa anafanya kazi ya kuuza hawa wadada anyway. Lakini pia kipindi ambacho Vishnu alipokuwa hapa pamoja na huyu mwanamama, wanafika vijana ambao wanadai ya kwamba wamekuja kumchukua huyu mwanadada. Mshikaji akawabembeleza sana na kusema ya kwamba yeye atafanya kazi ya kumpeleka yeye mwenyewe, na hata picha ambayo mshikaji alikuwa anahitaji kuweza kutumiwa basi atamtumia muda sio mrefu. Mshua baada ya kuingia upande wa ndani akawa anahitaji kupata mavituzi kutoka kwa bimdada, lakini dada akasema kwamba anahitaji kuondoka. Kauli hii ikamfanya bimdada kuweza kuiona sura nyingine ya mtaalamu wetu Vishnu, kwani akaanza kumchapa vibao akisema kwamba hatoweza kuondoka kwenda eneo lolote. Kipindi ambacho mambo hayo yalikuwa yanaendelea bwana, kwa bahati nzuri Roy pamoja na mshikaji wake wanafanikiwa kufika ndani ya hili eneo na kuanza kutembeza kichapo kwa muhuni. Muda huu bimdada alikuwa akajificha katika upande wa chooni. Baada ya kuweza kumtembezea kichapo cha kutosha, Roy anafanikiwa kuondoka na bimdada Jesse, lakini huku upande wa pili sehemu ambapo alikuwa anakaa Vishnu, wanafika askari polisi na kuwakamata wale wanadada wawili ambao walikuwa wanadai ya kwamba alikuwa ni ndugu yao. Kumbe wote walikuwa katika mchongo mmoja. Kazi yao ilikuwa ni moja, kuwakamata wanadada, kuwaingiza mkenge, kisha kwenda kuwauza. Lakini leo maskari walikuwa tayari walishawashtukia, na kwa bahati nzuri mwamba wa kazi alikuwa yupo katika eneo lingine. Roy akiwa ndani ya bajaji anafanikiwa kumpigia dada yake ambaye anafanikiwa kumpatia maneno mazuri bimdada huyu Jesse na kumwambia ya kwamba Roy alifanikiwa kumweleza kila kitu baada ya kusikia yale maongezi kutoka kwenye simu ambayo ilikuwa inamilikiwa na Vishnu. Ndipo dada akamwomba Roy afanye mchakato wa kumsaidia bimdada huyu Jesse. Roy pamoja na Jesse wanaelekea mpaka ufukwe wa bahari, kwani bimdada kiu yake kubwa alikuwa anahitaji kufika baharini. Baada ya kufika feli na kuridhika, bwana bimdada anaamua kurudi kijijini kwao, na kwa sasa yeye pamoja na Beni wakawa ni washikaji wa karibu, na bimdada akaulizwa leo na Beni ya kwamba je, Amekubali kuolewa na yeye au bado anafikiria? Bimdada anaondoka akiwa na tabasamu. Wataalamu wa mambo ambao wamesomea Cuba huenda tayari wakawa wameshapata jibu, lakini sisi ndio tunafika mwisho wa picha yetu. Na kama umeipenda video hii na umeenjoy ama umejifunza kitu kipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kama hivi kila siku.